Kocha mpya Yanga atua na mfumo wa Wydad Casablanca. E bwana, Yanga wamemtambulisha kocha msaidizi Moussa Ndao raia wa Senegal. Lakini kwa taarifa tu nikujuze kwamba kocha huyo amewahi kuwa kocha msaidizi wa Wydad Casablanca, lakini pia ameshawahi kuwa kocha mkuu wa Wydad Casablanca. Hivyo kuelekea msimu unaokuja, bila shaka Yanga itakuwa na mfumo mpya, kwa maana ya kwamba kwenye mfumo wa kiuchezaji, kwa sababu tayari kocha Cedric Kaze pamoja na Nasreddine Nabi wameshaondoka ndani ya Yanga. Hivyo tarajia kuona mifumo mipya ndani ya kikosi cha Yanga ambayo pengine hamkuwahi kuizoea, kwa sababu kwanza kocha mpya Miguel Gamondi raia wa Argentina, yeye pia atakuwa na mfumo wake mpya ndani ya Yanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Yanga inafanya vyema. Lakini ukiachana na Miguel Gamondi, pia kocha Moussa Ndao pia atakuwa na mifumo yake. Hivyo kama ambavyo ilikuwa kwa kocha Nasreddine Nabi akiwa na mifumo yake pamoja na kocha Cedric Kaze akiwa na mifumo yake mipya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Yanga inafanya vyema. Hivyo na msimu unaokuja tarajia kuona mifumo mipya kulingana na makocha wapya ambao wametua ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, ambapo kocha Miguel Gamondi mifumo ambayo walikuwa wanaitumia kocha Cedric Kaze pamoja na Nasreddine Nabi bila shaka utakumbuka ni 3-4-3, lakini pia mfumo mwingine ulikuwa ni 4-2-3-1, lakini pia na 4-3-3. Hivyo hiyo ndio ilikuwa mifumo ambayo mara nyingi walikuwa wakipenda kuitumia kocha Cedric Kaze pamoja na Nasreddine Nabi. Lakini bado hatujafahamu kwa kocha Miguel Gamondi yeye amekuwa ni muumini wa mifumo gani. Lakini kwa upande wa kocha Moussa Ndao kutoka Senegal ambaye amewahi kupita katika klabu ya Wydad Casablanca, yeye alikuwa anasifika kwa soka kubwa la kushambulia, lakini kwa kutumia mawinga wa pembeni. Kwa maana pia amekuwa akisifika kwa mpira wake wa kasi kubwa, tofauti na kocha Cedric Kaze ambaye yeye alikuwa muumini wa pasi nyingi zaidi na kumiliki mpira pamoja na kocha Nasreddine Nabi. Lakini kwa makocha hao wawili wote wameonekana wakiwa na mifumo ile ya soka la spidi, kwa maana ya kukimbia zaidi, jambo ambalo litakuwa faida kubwa kwa Yanga kwa sababu ya wachezaji ambao wapo nao, Jesus Duka Pelimoloko, lakini pia maingizo mapya kama Maxi Mpia Nzengeli ambaye yeye pia amekuwa ni muumini mkubwa wa soka la kushambulia pamoja na spidi kubwa. Maxi Mpia Nzengeli yeye anatokea katika klabu ya AC Maniema, winga kutoka DR Congo, anasifika kwa spidi kubwa. Lakini bila kusahau baadhi ya wachezaji kama Fiston Kalala Mayele pamoja na Kennedy Musonda, wote wamekuwa waumini wakubwa wa soka la spidi pamoja na kukimbia, jambo ambalo linaweza likawa ni faida kubwa kwao kuingia kwa makocha hawa wapya, kwa kuwa pia wamekuwa ni waumini wa soka la kushambulia pia kwa kutumia spidi. Lakini pia soka la Waarabu pia linafahamika, mara zote wamekuwa ni wachezaji ambao wanapenda kukimbia mara kwa mara. Hivyo kupitia ambapo kocha Ngao ametokea huko Wydad Casablanca, lakini pia yeye mwenyewe kucheza huko kunaleta faida kubwa kama ingizo jipya ndani ya Yanga, kwa kuwa kuelekea katika msimu unaofuata wa mashindano ya kimataifa, bila shaka Yanga lazima wataangukia katika poti yenye kundi lenye Waarabu, kwa kuwa poti namba 1 yote huwa na timu tatu kutoka Uarabuni, kwa maana Ahly, Wydad Casablanca pamoja na Raja Casablanca, lakini pia Esperance de Tunis mara zote wamekuwa katika poti ile namba 1. Hivyo vigogo hao lazima watakutana na Yanga ambayo Yanga inatarajiwa kuwa katika poti ya mwisho katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa maana ya poti namba 4. Lakini pia poti namba 2 pia imekuwa na Waarabu kama CR Belouizdad wamekuwa wakiwepo katika poti hiyo. Hivyo kuangukia kwa Waarabu ni jambo la kawaida. Hivyo Yanga kama watafanikiwa kuangukia katika makundi hayo, bila shaka watakuwa naye tayari kocha msaidizi Moussa Ndao ambaye yeye amekuwa ni mzoefu na soka la Afrika ya Kaskazini. Hivyo kwa wananchi, klabu ya Yanga kuelekea msimu unaofuata, basi lazima kutakuwa na mabadiliko makubwa ya kikosi, mabadiliko ya kimbinu na mifumo kulingana na ujio mpya wa makocha wawili wapya ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ni Moussa Ndao pamoja na Miguel Gamondi kutoka Argentina.